Sasa tunaungana na Victoria Patrick ambaye anatuarifu chuo cha serikali za mitaa cha Hombolo kinakabiliwa na uhaba wa watumishi kutokana na kupanuka kwa chuo hicho ambacho kwa sasa kinapokea wanafunzi kutoka ndani na nje ya nchi. Taarifa za kuwepo kwa uhaba huo wa watumishi imetolewa na kaimu mkuu wa chuo hicho Dr. Henry Jonathan wakati kamati ya kudumu ya Bunge ya Utawala na Serikali za Mitaa ilipotembelea chuoni hapo. Tupate taarifa kamili.
Nyumba za upande wa kulia hizi hapa ndo tunazozungumzia grade E.
Kamati ya kudumu ya Bunge, Utawala na Serikali za Mitaa ikiwa katika ukaguzi wa utekelezaji wa majukumu ya Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo ilitembezwa katika majengo mbalimbali yaliyojengwa kwa fedha za ndani zikiwemo nyumba za wafanyakazi na miundombinu ya barabara. Akitoa taarifa ya utekelezaji wa majukumu ya chuo hicho, kaimu mkuu wa chuo Dr. Henry Jonathan anaelekeza kilio cha uhaba wa watumishi mbele ya kamati ya Bunge.
Changamoto zingine ni hizi za watumishi, nimeshaonyesha pale tofauti. Tunao watumishi 157 lakini tunahitaji watumishi 266. Kuna kipindi kingine tunaingia hata kwenye madeni kwa sababu ya kuleta watu wa mkataba na fedha yetu bado haitoshi sana.
Mwenyekiti wa bodi ya chuo cha Hombolo Profesa Suleiman Ngwale amesema mfadhaiko wake ni kutokuwepo kwa wanafunzi kutoka Zanzibar.
Nilichogundua ambacho hakinipi faraja, wenzetu kutoka Zanzibar hawapo hapa. Sasa nikawa najiuliza, cha mno nini? Simshtaki mtu, lakini mimi kama mwenyekiti ningepata amani na faraja kubwa kama wenzetu wa Zanzibar nao wangetumia chuo hiki.
Kauli ya serikali baada ya kusikia changamoto hizo inatolewa na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo.
Tuna changamoto ya watumishi takriban 101 hivi sasa kwa ajili ya tufikie idadi ya watumishi wanaotakiwa sasa hivi 266. Kwa hiyo jukumu letu kubwa sasa hivi tunachokifanya ni kwamba kufanya harakati ya jinsi gani tutafanya na wenzetu wa utumishi kuongeza watumishi hapa, kwa sababu chuo hichi tegemeo letu ni kwamba kiweze sasa hivi kuweza kusajili wanafunzi wengi. Unaona sasa hivi tumefikia idadi ya wanafunzi 3,000, sio idadi ndogo, hasa wenzetu wa Zanzibar, kwamba hii ni fursa pana sana. Na ukiangalia kule kwamba wana shughuli vile za serikali za mitaa, lakini katika tofauti, wizara tofauti, na imani wakija huku watakuja kupata ujuzi wa kutosha sana jinsi gani wa kuendesha serikali za mitaa katika upande wa Zanzibar.
Nao baadhi ya wajumbe wa kamati ya Bunge wanazungumzia walichojifunza chuoni hapo.
Masuala ya uzalendo yaboreshwe zaidi, kwa sababu chuo kinafanya kazi vizuri, lakini wale watendaji wenyewe kama hawana uzalendo hawawezi kufanya kazi vizuri.
Ni vyema Wazanzibari na wao wangeshiriki kwa hali moja au nyingine, kwa sababu Zanzibar tunajua kwamba wanaingia katika Jamhuri ya Muungano. Kwa hivyo ni vyema na wao wangeshiriki vizuri, vijana wetu wakatuwakilisha kupata knowledge au taaluma nzuri inayotolewa katika chuo hichi cha serikali za mitaa kilichopo hapa Hombolo.
Rai yangu kwa Watanzania wote ni kukiweka kuwa kipaumbele kuja kujifunza hapa kwa ajili ya serikali za mitaa, na wote mimi na wenzangu tutakuwa tayari kuwa wakalimani wazuri wa chuo hiki.
Ni wanaofanyiwa mafunzo hapa ni wale ambao wanaenda kukaa na wananchi kule mwanzo. Kwa hiyo tumeona ni vema tukaangalia jinsi ambavyo wale watu wanachojifunza na kwenda kupeleka kwa wananchi ambao ndio wanaounganisha serikali yetu.
Chuo cha Serikali za Mitaa kilichopo Hombolo mjini Dodoma ni chuo pekee Afrika Mashariki na Kati kinachopika viongozi ngazi za serikali za mitaa kuanzia ngazi za chini. Kutoka Hombolo, manispaa ya Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.